Nikubalie? Nataka tuongee kama baba na mtoto. Kwa tayari tuongee. Nataka tuongee mambo ya mbinguni yenye Mungu anakupangia. Hallelujah. Nimefurahi sana kuona Victor na mke wake. Very smart. I don't know. Kuna mtu alicomment kwa picha hapo akasema beautiful. Beautiful is for women. Handsome is for men. But now when we are two, it's smart or cute or beautiful. So were they talking on one person, not me? You're smart, Victor and wife. Thank you. Wako smart. Mashariki. Na si hao tu, watu wote. Kuna watu hawafai kuwa kwa hii kanisa, hata hawajui kuchangamka. Nimeenda kusimama huko nyuma nikapata ni kama niko kwa fridge. Eunice Boy, haufai kukaa na hao watu huko. Wapi kijana ule wa nani? Wa Jessica. Yule mtoto amepiga kengele. Kuja. Uko class? Ha? Sisikii? Ulipiga kengele kwa matanga ya babako nikapenda class 2. 2. Na kupea 1000 kununulia kitu ya shule. Huyo mtoto nataka Mungu amuinue tu. Mungu ampeleke tu mbali. Sana mtu mwenye anakaa kanisani kama ako mahali aje. People are looking for live church. Watu wanatafuta kanisa lenye uko na uhai. Mwalimu, wakiona ukicheza wanafikiria wewe ni nani? Wewe si ni mwalimu. Overseer wangu mwalimu. Mwalimu wa mpira haya. Ukicheza unafikiria wewe ni nani? Mtu amejikausha hapo na hata hana kitu. Hata mbogi hana. Napenda shame. Sasa utasikia mapastors wangu na wenye tulianza nao kanisa nasikia hiyo 1000 si angenipea. Mimi ndio niliteseka na yeye. They need care also. Praise God. Oh. Mambo? Nimefurahi kukuona. Yeah? Kwa mzima? Kwa mzima? Nimefurahi kukuona. Sawa? Twende kwa neno la Mungu na tuone chenye Mungu anasema. Tulifurahi Friday, tulikuwa kwa sherehe ya mmoja wetu mwenye aligraduate, Kevin John. Aligraduate Friday. Nikaona msomi mwenzake Mark. Mark akasema mambo yalikuwa magumu, kanipigia simu sikuchukua. Anasema labda ningechukua simu yake huenda angechukuliwa kwa graduation, angewekwa kwa list. Nikaanza kugundua how icon or how important is the servant of God to those who have accepted him. Not to everybody. Kwa wale ambao wanamjua na wale ambao wamemkubali. Na tulifurahi kuwa kwa sherehe hiyo. Tulikuwa kwa graduation na watu wanataka huko tufanye huko fire. Graduation ni mahali pa furaha, mahali pa tabasamu, mahali pa kucheka, mahali pa kuvisha mtu maua. Tulienda kule ni graduation, watu watakuja na maua na akili zao zote, wengine hata ni wasomi. Yaani mwao ni kwa kabisa mpaka mwikulo mchama huwa kaumaona. Maua ni vitu vya dunia. Hamuna haja ya kuvalisha mwenzenu maua, kumwonyesha congratulations, you fought. Is it? Are you the one? Unasoma wapi? Macho ushere basi usoma hata iwe mara kusoma. Nasoma wapi doctor? Is it? Sio? You know? Huyu mwenye? Are you the one? Uko wapi? Unasoma Kabianga. My son alikuja kuniambia amekutana na mtu anasoma Kabianga. Which year? Second year. Anaenda second year lakini sasa mko naye mwaka mmoja. Mmewahi jua? Mmewahi onania shuleni?
Hii uhusiano wenu ishie kanisani. I'm happy. I'll come over. Nitakuja Kabianga. Nitakuja nikija. Nashukuru. Iweje niko na wanafunzi wawili wa Kabianga University kwa nyumba moja. Mungu anatupeleka viwango. Haleluya. Hawajawahi onana, ndio wameonania hapa. Na yeye alitambua tu wakati nilisema maisana kwa Kabianga University. Na wakatafutana huko ni wasomi. Na kijana wangu akakuja akaniambia. Kijana wangu ananiambia kila kitu. Wasichana wenye wanamsumbua anakuja kuniambia. Ni mtoto mzuri sana. Mtoto wangu anajua ekasi ndale silusa no winya. Eyindi ta.